Siri tano ili mwenza wako asikusahau, yaani siri tano ili huyo mwanamke wako asikusahau kamwe. Siri ya kwanza, hakikisha unaipiga vizuri wapo kitandani. Yaani wewe mwanaume ipige vizuri, ichape vizuri wapo katika sekta hiyo mkiwa na mwenza wako kitandani. Hiyo ndio siri ya kwanza ambayo nakupa. Lakini sasa siri ya pili, hakikisha mwanaume maumbile yako yanasimama strong, uwe na maumbile ambayo yamenyooka, yaani yamesimama vizuri, hayasimami legelege. Ukiwa hivyo, maumbile yakiwa strong na imara, mwenza wako hawezi kukusahau kamwe. Na siri ya tatu, hakikisha uwe unapata hisia mara kwa mara na mwenza wako. Ukiwa huna hisia na huyo mwenza wako, hawezi kukukumbuka hata ufanye nini. Hakikisha una hisia. Na ukiona hupati hisia na mwenza wako, ukiona maumbile yako hayasimami strong ipasavyo, yani hayasimami imara, lakini pia ukiona wewe ukiwa kitandani na mwenza wako huwezi kuzagamua vizuri, yani huwezi ukaichapa vizuri, ukiona una yote haya, namba zangu ziko bio, piga haraka ili uweze kupata msaada wa haraka. Usitume meseji, piga moja kwa moja ili uweze kupata msaada, yani kupata program maalum ambayo itaenda kukusaidia sasa kuepukana na huo ufedheha, uweze kuwa mwanaume rijali, uweze kuwa mwanaume ambaye unakumbukwa na huyo mwenza wako, ili hata akikuacha ajutie kukuacha. Zimebaki siri mbili, kuna siri ya nne na siri ya tano. Hizi sasa siri ndo kabambe. Hakikisha umenifollow, hakikisha umeshare kwa wanaume wengi zaidi, lakini pia usiache kulike ili sasa video inayofuatia hiyo ya nne na ya tano uwe wa kwanza kuisikiliza. Jamani, siri ya nne na ya tano hutakiwi kuikosa. Hakikisha umeshare video kwa wanaume wengi zaidi. Bye bye.